Mpenzi mtazamaji wa TimesMajira TV, tuko kwenye ofisi hizi za MOCU Security na lengo kubwa ni kuja kufanya mazungumzo na mkurugenzi wa MOCU Security, na kubwa zaidi kuja kuangazia eneo hili la kiulinzi. Kama unavyojua, MOCU Security ni kampuni ya ulinzi. Kwa hiyo nasi kama TimesMajira TV tumepata mwaliko wa kuja kuzungumza na mkurugenzi, na kubwa zaidi anataka kuzungumza juu ya mambo ya kiulinzi, lakini pia MOCU Security kama MOCU Security, namna walivyojipambanua kuhakikisha kwamba mali na usalama wa watu unakuwa vizuri kwenye maeneo mbalimbali ambayo wanayokwenda kulinda. Kwa hiyo nakupitisha moja kwa moja ili ukamsikilize mkurugenzi nini anataka kuwaambia Watanzania pamoja na mashirika pamoja na taasisi na mtu mmoja mmoja, akiwepo kwa maana mtu binafsi ambaye anahitaji huduma za kiulinzi, basi aone mahala sahihi ya kuingia napo makubaliano ya kiulinzi ni MOCU Security.
MOCU Security Service Limited ni kampuni ya wazawa ambayo tumeianzisha toka tarehe 5 mwezi wa pili 1998 Februari. Tunasema ni kampuni ya wazawa kwa sababu tulifanya field kwa miaka hiyo ya 98, tulikuwa na kampuni chache katika za kuendesha huduma ya ulinzi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kufanya utafiti na kufanya kwamba kulikuwa na uhitaji, swala hili lilijitokeza baada ya mashirika ya umma waliokuwa wanachukua walinzi kutoka polisi na mgambo, yale mashirika yalianza kubinafsishwa miaka ile ya 90. Kwa hiyo kitendo kile kikafanya kwamba sasa nasi MOCU Security tuanzishe kampuni yetu ambayo MOCU Security inafanya kazi mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumefanya hizo kazi vizuri toka mwaka huo. Tuna mashirika ya umma ambayo tunafanyia kazi, tuna watu binafsi, tuna taasisi, tuna misikiti, tuna makanisa na tuna sehemu mbalimbali kama migodi tumeshawahi kulinda. Kwa hiyo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania MOCU Security Service Limited tumeenea katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo kwa swali lako la kusema tunashirikianaje na jeshi la polisi, tumekuwa tuna mashirikiano nao mazuri sana, kwa sababu palipo na polisi au tulipo na sisi tunafanya kazi nao. Hasa ukiangalia kwenye mashirika haya makubwa ya serikali, tukilinda benki polisi wanakuwepo, tukilinda kwenye migodi polisi wanakuwepo. Sasa tumekuwa nao kwa namna pekee. Kwanza hata wao wameona ni vema tukashirikiana na makampuni ya ulinzi, hasa MOCU Security pale panapohitajika ulinzi wa watu na mali zao. Na ukiangalia kuna matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukishiriki. Wakiita vikao vya kikanda tunakuwepo, wakiita vikao vya kimkoa tunakuwepo, wakiita hata kitaifa tunakuwepo. Kwa hiyo tumekuwa nao vizuri, na hasa kwenye sikukuu za mwaka mpya, Christmas, Idi na zile za Jamhuri tunakuwepo. Kwa hiyo tumekuwa nao vizuri sana. Tumekuwa nao vizuri kwa sababu wao ndio waliotuelekeza kazi kwamba sisi lazima kuna dawati letu pale kwenye jeshi la polisi linaitwa polisi jamii. Kwa polisi jamii katika madawati kuanzia ngazi hizi za chini za kata tunashirikiana nazo, ukija wilaya tunashirikiana nazo, unakuja mikoa tunashirikiana nao, ukija taifa kwa GP tunashirikiana nao kwa ajili ya kazi mbalimbali, na hasa zile za kiupelelezi na za uokoaji. Mathalan pakiwa na jambo la uokoaji, kampuni za ulinzi tunajitoa mbele na tunachanga michango mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha zile kazi za kiulinzi. Kwa sababu askari polisi na askari wetu tumekuwa ni jamii moja ambayo tumekuwa tukifanya kwa kazi ili kazi yetu tuweze kulinda Jamhuri ya Muungano vizuri. Kwa sababu mosi, jeshi la polisi tunakuwepo sisi, wengine ni wastaafu kutoka jeshi la polisi, ndio maana tukaanzisha hizo kampuni. Na wengine ni wastaafu kutoka jeshi la wananchi, tumeanzisha kampuni. Na wengine ni wastaafu kutoka JQ, tumeanzisha kampuni za ulinzi. Kwa hiyo vibali vyote vinavyotoka vinatoka kwa jeshi la polisi ambao ni wasimamizi wa taasisi zetu hizi za ulinzi.
katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makampuni ya ulinzi tuliunda umoja wetu ambao ni TISIA, yaani Sekta ya Ulinzi Binafsi Tanzania, ambao ina viongozi wake wanasimamia kutoka ngazi ya juu. Kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mwazini na kuna mabodi member wa hiyo Tanzania Private Security Industry. Lakini pia katika kanda tumetengeneza kanda karibu kanda 6. Kwa kanda ya Dar es Salaam, mimi ni mwenyekiti wa kanda ya Dar es Salaam ya mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Kwa hiyo vikao vyote vya kiulinzi na usalama ambavyo tunafanya na jeshi la polisi tunakuwepo. Na kukiwa na jambo lolote ambalo nasi tumetoka upande wetu wa private sector, tunaita jeshi la polisi, mathalani kamanda wa kanda maalum Jumanne Muliro, tunashirikiana naye kwenye vikao, na wao wakiwa na jambo lolote wanatuletea sisi kama viongozi, tunakaa pamoja na tunalitatua. Katika mashirikiano haya tumeweza kujenga uweredi wa pamoja katika kufanya kazi ya jeshi la polisi pamoja na kampuni za ulinzi. Maana bila kampuni, tunasema polisi ni wachache, lakini makampuni ya ulinzi wako ni wamekuwa ni wengi zaidi, kwa sababu sisi tunalinda mahali ambapo labda polisi hajafika. Mathalan, polisi hawezi kwenda kulinda mitumbwi kule ndani ya bahari, lakini sisi kama taasisi au kama MOCU Security, nikipata mteja anayehitaji ulinzi kwenye kisiwa fulani, nitakuwepo pale. Mathalan, kama kuna jambo la heri nitakuwa nalinda, lakini kuwa na jambo la balaa, mimi natoa taarifa sehemu ya kamanda wangu, labda kwa kanda maalumu au kwa wilaya au kwa OCD wa wilaya au mkoa. Kwa hapo tunakuwa tuko vizuri. MOCU Security tumejipambanua moja kwa moja kwa sababu tunahitaji kutoa huduma ya ulinzi. Kitendo cha kutoa huduma maana yake hatubagui kwa wenye level ya kati, wenye level ya kati, wenye level ya juu. Maana yake ni nini? Kwa hata kama mtu ana jambo lake anataka kulindiwa, tunalilinda mahali popote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana umeona tumeenea karibu Tanzania nzima, hatujaacha sehemu yoyote. Na kati hizo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumefungua matawi. Tulianza na tawi la Morogoro, tuna tawi Dodoma, tuna tawi Mwanza, tuna tawi Arusha, Kilimanjaro, Zanzibar, Mbeya, Iringa, Mtwara, Songea. Kwa hiyo kama unahitaji watu wanataka kulindiwa labda mashamba ya miwa, au anataka kulindiwa labda mashamba ya kahawa, au mtu anatakiwa kulindiwa labda jambo lolote lililoko ndani ya Jamhuri ya Muungano, basi atuone sisi MOCU Security Service Limited, tutamlindia na tutamfikia. Bei zetu ni nafuu kwa namna ambavyo tunaona sisi tunatoa huduma. Palipo na jambo jema hakukosi changamoto, ndio vitu vya msingi. Kwa hiyo changamoto hasa hasa nyingine ni zile ambazo tunazikuta mathalan kwa mkoa kama wa Dar es Salaam, zile miundombinu ya barabara ambayo tumekuwa tumezijenga hapa. Kama unataka kwenda kusikia jambo, kunakuwa na foleni. Sasa ile foleni lazima labda tutumie pikipiki ili tuweze kufika kutatua lile tatizo. Lakini pia tuna changamoto ambazo nyingine ambazo sasa hizi ni za kisera. Changamoto za kisera zinatuletea shida kidogo. Za kisera, ukienda kwenye upande wa serikali ni imeunda kitengo kile kinaitwa procurement. Yaani maana yake wale wanaotoa zabuni za serikali. Ukisoma ile zabuni inakwambia ufanye kazi na ukishapata ukiwini ile tenda wanakwambia ukae siku 30 mpaka siku 45 hujapewa kile ulichoingia mkataba na mlinzi. Kwa sababu umeingia mkataba na mlinzi, mlinzi anatakiwa apewe pale pale tarehe 30 au before tarehe 30 umeshamlipa mshahara wake. Kwa hiyo ukiangalia taasisi au kampuni ambazo bado hazijawa na uwezo zinafeli hapo. Lakini sasa MOCU sisi tulijipambanua mapema kwamba tunapoingia mkataba na mlinzi ni tofauti na kuingia mkataba na shirika. Kwa shirika lazima niwe na uwezo wa kulipa mishahara zaidi ya ndani ya miezi mitatu inayokuja. Unaona? Sasa kama hujawa na mtaji wa kutosha hapo, Hapo ndipo utakuta changamoto inaanza kuleta shida kwa upande mwingine wa kampuni hizi zinazoanza. Lakini sisi tumeliweka vizuri. Toka tuanzishe kampuni yetu ya MOCU Security Services hatujawahi kufeli hata mwezi moja kutolipa mishahara ya wafanyakazi. Amiri Jeshi Mkuu wetu kwa kweli anachapa kazi. Anachapa kazi hasa hasa vizuri. Na wale wanaomzunguka wote wanachapa kazi. Kwanza yeye mwenyewe ameshajipambanua kwa wananchi wake. Wale wanaokuwa wamefanya fyongo anawatoa. Na ndivyo inavyotakiwa. Kwamba ukiwa kiongozi hautakiwi kwa sababu huyu ni ndugu yangu, huyu ni nani, hapana. Ni kusimamia misingi ya sheria tu. Taifa litasonga. Tunaheshimu sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, MOCU Security. Na ndio maana sisi pakitokea jambo lolote la kijamhuri tunafuatwa. Tuko vizuri na mifumo yote ya kiserikali, kuanzia polisi, kuanzia wakuu wa wilaya, kuanzia wakuu wa mikoa, kuanzia wabunge. Pale tunapofanya kazi na wao wapo, sisi tunatii sheria bila shuruti.
Tuko kwenye ofisi hizi za MOCU Security ambapo tulikuja kufanya mazungumzo na mkurugenzi wa MOCU Security, na kwa kweli ameweza kufunguka mengi ambayo mambo yanayohusu masuala ya kiusalama na mambo ya kiulinzi. Na kama unavyojua hii ni kampuni ya ulinzi, kwa hiyo analinda kwenye maeneo tofauti tofauti, mashirika, taasisi, lakini kwa watu binafsi pamoja na maeneo mengine yote yale. Na ameweza kuzungumza mambo mengi namna MOCU Security ilivyojipambanua na ilivyojitofautisha na makampuni mengine. Sasa mengi umeweza kuyasikia, mimi kazi yangu ilikuwa ni kukupitisha tu uweze kumsikia yeye mwenyewe. Sasa nakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka eneo hili la Buguruni, karibu kabisa na mahakama hapo. Ni Afisa Masoko na nyuma ya kamera Prosper Rutayuga. Hadi wakati ujao.